Wanasemaje? Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vizuri kabisa.
Niko sawa sawa.
Leo ni sikukuu ya Eid al-Fitri au Ramadhani ya 30 kwako?
Kuna wengine ni sikukuu na kuna wengine ni Ramadhani ya 30. Kwa hiyo wale ambao wana sikukuu basi tunawatakia Eid Mubarak, na wale ambao wanakamilisha Ramadhani ya 30 tunawatakia Ramadhani Karim. Mwenyezi Mungu awajalie wakamilishe vema mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwako wewe ni?
Kwangu mimi ni Eid Mubarak.
Sasa swali langu linakuja hapa. Sasa hizi nyumbani kunanukia?
Nikishuka zangu pale airport, siendi nyumbani Tabata, naenda kwa bi mkubwa Kiwalani.
Unanishtua.
Bi mkubwa Kiwalani, hadi kufika mida ya saa 5 saa 6 hivi anakuwa ameshaivisha. Tunaanza kuungamua pale.
Gari malage.
Gari barage. Leo ni ndege tu kaka, na mchele mchafu, pilau hilo. Leo bi mkubwa anafanya ubaya ubwela, maana sana pale mtaani wanamjua. Sema lazima ni wahi kwa sababu bi mkubwa ana tabia ya kugawa wali kwa majirani. Kwa hiyo ukichelewa amemaliza.
Sawa semaji. Sasa turudi safari ilivyoanzia kutoka Dar Mwanza, tumekuja kucheza mchezo wa jana pasina kuwa na bahati, mchezo umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Tuzungumzie mchezo ulivyokuwa, matukio ya jana mpaka kile ambacho kimeishia jana, kisha tuone nini kinafuata mara baada ya hapo.
Tulikuja Mwanza kwenye vita yetu dhidi ya Pamba Jiji tukiwa tunafahamu ugumu wa mchezo huu, na of course tulifanya maandalizi makubwa sana kwa ajili ya kwenda kupata matokeo katika mchezo huo. Bahati isiyokuwa nzuri tukaambulia sare ya bao 1-1. Of course tulianza vizuri mchezo, tulio contain, tukafunga goli mapema kabisa la Anicet Oura, cross nzuri ya Elie Mpanzu, lakini dakika chache baadaye wakarejea mchezoni Pamba, wakaweza kuchomoa bao na ngoma ikaisha 1-1. Cha kuwasifu zaidi ni Pamba Jiji. Jana wametupa mechi nzuri sana, walikuwa kwenye ubora wao sana na wana mwalimu mzuri ambaye ana uwezo wa kuwa motivate vijana wake na kutengeneza mipango mizuri ya kiufundi. Francis Baraza ni moja kati ya top coaches ambao wanafundisha ligi ya Tanzania. Kwa hiyo akaifanya mechi kuwa ngumu na vijana wake walipokea maelekezo yake kikamilifu na hatimaye wakatupa mechi dume kweli kweli. Yote kwa yote tumepata sare ya bao 1-1. Hayakuwa malengo yetu. Malengo yetu ilikuwa ni kupata ushindi na kampeni yetu ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu, lakini kwa bahati mbaya jana tumepata sare. Tunapokea matokeo hayo na tunaelekea mbele kwetu tukiwa imara zaidi. Ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu sana sana sana, na of course huu ushindani uliopo unatengeneza mvuto wa ajabu sana kwenye ligi. Unaona wale title contenders wanakuwa hawana uhakika wa matokeo. Title contenders watatu wanapata sare katika mzunguko mmoja. Hiyo ni ishara kwamba kimeumana kweli kweli. Na hiyo inapelekea ligi kuwa na mvuto kweli kweli. Saa nyingine kushinda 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 kila wakati, timu inakuwa na uhakika tu wa kushinda, inapoteza ile excitement. Kwa hiyo matokeo kama haya ambayo title contenders wote mnayapata inatengeneza mvuto wa hali ya juu na ligi inakuwa na ufuatiliwaji mkubwa. Sisi kwetu ni matokeo ya kiumiza, lakini sio matokeo ambayo yametutupa nje ya malengo yetu. Bado tupo kwenye mstari wetu ule ule, bado tupo kwenye njia yetu ile ile, bado tupo na nguvu yetu ile ile. Tunaendelea kupambana na bado nafasi ya kuendelea kufanya vizuri tunayo.
Pengine watu walikuwa wanazungumza kukosekana kwa mshambuliaji asilia kwenye mchezo wa jana ulichangia ugumu. Na wewe kwako unaweza kutuambia ugumu ulikuwa katika maeneo gani?
Ya, ugumu uko katika maeneo mawili. Ugumu wa kwanza ni ubora wa mpinzani. Huo ndio ulikuwa ugumu wa kwanza. Ugumu wa pili ni kukosekana kwa baadhi ya wachezaji katika kikosi chetu. Na uzuri ni kwamba sisi wachezaji wetu wanaokosekana ama wanaoumia ama wanaopata majeruhi hatuwafanyii promo, lakini tunakabiliwa pia na hiyo changamoto ya majeruhi. Kwa mfano jana ukiachilia mbali Selemani Mwalimu ambaye alikuwa anatumikia adhabu yake na tunamshukuru Mwenyezi Mungu amemaliza adhabu yake, hivyo mechi na TRA atakuwa sehemu ya mchezo. Lakini tunamkosa Baraka Mwangosi ambaye ni majeruhi, lakini tumemkosa Ino Loemba vile vile jana ambaye ni majeruhi. Kwa hiyo kukosekana pia kwa hao wachezaji wawili kukaifanya timu yetu kukosa nguvu ya kutosha pale mbele, ikapelekea mechi hiyo kuongezeka uzito na ugumu zaidi.
Sawa, Semaji, kwa namna ambavyo umeangalia jana, tumepata sapoti ya kutosha kutoka kwa mashabiki wetu wa Mwanza, kanda ya Ziwa na mikoa ya karibu. Tuwashukuru, kisha tuangalie nini ambacho kinafuata.
Ya, tunawashukuru mashabiki wa Kanda Ziwa, jana wame show up vya kutosha, wamekuja uwanjani kwa wingi, wametimiza wajibu wao ipasavyo, though wamekuwa frustrated kwa sababu walitarajia ushindi, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Tumepata sare, inaumiza, lakini hatuna namna. Hatuna namna, tunaendelea kupambana. Unajua kitu kizuri Tobias ni kwamba unaweza ukapata sare lakini ukaiangalia timu yako imecheza vipi, ama ukaiangalia timu yako imekuwa na mwenendo gani. Kuna mtu anapata sare alafu ukiangalia timu yako unaona iko ho he ha he, na kuna mtu unapata sare unasema hii sare nimeipata, lakini timu yangu imecheza vya kutosha. Nimeipata hii sare kwa sababu ya kosa fulani lililofanyika pamoja na ubora wa mpinzani wetu. Kwa ukiangalia Simba Sports Club, sare yetu ya jana dhidi ya Pamba ni sare ambayo inatia matumaini. Timu imecheza vizuri, hiyo inakupa guarantee ya kwamba mechi inayofuata mimi nina uhakika wa kuendelea kucheza vizuri. Sijapata sare ya goe mama goe, sijapata sare nikiwa dhofli hali, sijapata sare nikiwa niko taaban, sijapata sare nikiwa niko hohe hahe. Nimepata sare nikiwa kwenye mapambano makali. Nimepata sare kutokana na ubora wa mpinzani aliyokuja nao kwenye dakika 90 za siku husika. Kwa hiyo inatupa matumaini kwamba sisi timu ya kupambania malengo yetu bado tunayo. Kwa hiyo sio sare ambayo imetutia unyonge wana Simba. Ni sawa na tajiri akilala njaa. Tajiri akilala njaa na kuhana wasiwasi, anajua kesho mimi nitapata hela nitakula. Tofauti na wewe maskini, ukilala njaa unaumia zaidi kwa sababu huna uhakika na kesho kama unapata. Kwa hiyo unakuwa ni maumivu, umelala njaa lakini kesho unaamkaje vile vile huna mpango. Lakini tajiri anajua kwamba anyway nimelala njaa leo, lakini kesho mipango yangu pale posta itakwenda sawa sawa, nitakula, mambo yatakuwa gwede gwede. Ndio sare ya Simba, ni sare ya kitajiri. Sare ya kitajiri kwa maana ya kwamba team imeperform at their best level. Wachezaji wamecheza kwa kiwango chao. Timu imecheza vizuri, tumedominate, tumetawala mchezo, tumefanya kila kitu kilichokuwa sahihi, tumefunga goli kali vibaya mno, lakini ubora wa mpinzani wetu ukapelekea sare hiyo. Tumeikubali, haituvunji moyo, haitukatishi tamaa, bali inatupa matumaini ya kwamba tuna uwezo wa kufanya vizuri safari yetu inakoelekea. Lakini kama haitoshi, wakati mwingine unatakiwa uyapende makosa yako, kwa sababu makosa ndiyo yanakufanya wewe uwe mtu bora.
Nimekuelewa?
Unaelewa falsafa hiyo eh? Unaielewa falsafa hiyo eh?
Kosea unabadilika imara.
Hiyo ni Archimedes principle.
Hiyo ndo sijui sasa.
Huwezi kuelewa hiyo Tobi. Umechelewa wewe hapa mjini duniani, umechelewa. Hiyo ni Archimedes principle, kwamba unatakiwa uyapende makosa yako. Makosa ndio yanakufanya wewe kuwa mtu bora zaidi hapo baadaye. Ukiwa unapatia patia tu kila wakati, unajengwa unapatwa na kiburi na unakuja kufanya kosa kubwa zaidi ambalo linakuja kukuzamisha. Lakini ukiwa unakosea, yale makosa yanakujenga kuwa mtu bora na mtu imara, na unajipanga kuwa bora zaidi. Kwa sisi kosa ambalo limefanyika jana Linatufanya tujipange kuwa imara zaidi mechi inayofuata. Nakumbuka mechi inayofuata ni jiwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaifanyia postmortem mechi hii dhidi ya Pamba. Tumekosea wapi tukapata sare, tunaijiimarisha. Mechi inayokuja dhidi ya TRA tunakuwa tuko imara zaidi.
Sawa, semaje? Timu inabaki Mwanza au inarejea?
Timu inarejea Dar es Salaam. Hivi sasa tuko uwanja wa ndege wa Mwanza hapa, tunajipanga kurejea Dar es Salaam. Tukifika Dar es Salaam moja kwa moja kambini. Hatuna sikukuu, hatuna mapumziko, hakuna kwenda kusalimia wala kwenda kupeleka abaya
Inaitwa Pashmina.
wala kwenda kupeleka pashmina. Yuko wapi we Abel Hussein?
Abe.
Ushanunua pashmina nyumbani? Basi Abel kashanunua pashmina nyumbani.
Pesa ya kushela hina.
Pesa ya kuchora hina ameshachora hina mamsab.
Shashwa Duchu.
Nani mwingine? Duchu. Duchu ana shida. Duchu mpaka Pasaka bado. Hakuna kwenda popote, moja kwa moja kambini Mbweni. Tunapiga kambi hivi sasa. Leo jioni mazoezi Mo Simba Arena, kesho mazoezi Mo Simba Arena, Jumapili siku ya Idi Pili tunaamkia Meja Jenerali Isamuhyo kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya TRA.
Sawa. Kwa namna ambavyo TRA wamekuwa na muendelezo pengine wa ushindani kwenye mechi zao, kikosi chao kilivyo, benchi lao la ufundi likiongozwa na mmoja ya makocha ambaye amekuwa akifanya vizuri na ameshafundisha timu ya taifa Tanzania, lakini pia matokeo aliyopata kwenye mchezo uliopita, una utazamaji huo mchezo wa tarehe 22 dhidi ya TRA?
Kwanza tuwaambie watu kwamba mechi hii sio ile iliyoahirishwa. Hii mechi na TRA ni mechi ya raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC. Mechi yetu na TRA bado iko pale pale ya nyumbani kwao Arusha, lakini tumeshaanza mzunguko wa pili. Tunaanza mzunguko wa pili tukiwa na viporo viwili dhidi ya TRA na Coastal Union. Tunaanza raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC. Na tunaanza na mwanzo mgumu. Kigamboni kuna sehemu inaitwa mwanzo mgumu.
Ndio inaitwa hivyo. Mwanzo mgumu.
Mwanzo mgumu. Nilipelekwa nikanunue kiwanja, nikasema we siwezi kununua kiwanja sehemu inaitwa mwanzo mgumu. Nitakuwa sijengi, nitakuwa sijengi mwanzo mgumu.
Hakijengeki mwanzo.
Nikakataa. Unaona bwana? Tunaanza na mwanzo mgumu, TRA. TRA sio tu momentum walioipata juzi, lakini wana timu bora sana. Nimewafuatilia TRA, wana timu ya maana, na light kama wangeanza vizuri TRA ligi walikuwa wanakwenda kupigania ubingwa msimu huu. They have best quality, wana timu bora kweli kweli. Alafu akaja kupata bahati tukawaongezea nguvu ya maana ya kina Shamu Mzamiru pamoja na Valente, imekuja kuboost mno mno timu yao. Kwa hiyo timu yao imeongezeka ubora sana, na wakapata bahati ya ubora kuongezeka zaidi baada ya kuja kocha Etienne Ndayiragije. Wakaifanya timu yao kuwa very tough team. Sasa unapata bahati mbaya ya kwenda kukutana na watu hao wakiwa kwenye ubora wao, na sasa hivi wana mtu mmoja anaitwa Chobwedo, ni mtu ni winga yule. Kwa hiyo maana yake hapo upande gani?
Fanya ubaya ubwela kushoto, yeye anacheza kulia, anatumia mguu wa kushoto.
Anacheza kulia.
Yaani anamuiga sana vitu vya libasa libasa.
Kwa hiyo maana yake Kibabage ana kazi siku hiyo. Kapombe. Bas.
Kulia.
Chobwedo mtu hatari kaka. Ndevu zake zikishaloa jasho. Na upara ukawa unafuka moshi namna hii kama wachiko. Anaweza akafanya ukatili wa hali ya juu. Kwa hiyo tuna mechi ngumu sana siku ya Jumapili, lakini tumeshajifunza kutokana na sare hii ya leo na tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo huu. Haitakuwa nyepesi, lakini tunawekeza nguvu zetu zote, tunawekeza silaha zetu zote, na uzuri baadhi ya nyota wetu watakuwa wamerejea, akiwemo Selemani Mwalimu. Tuna uhakika wa kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo.
Sawa semaji, hiyo ni siku ya sikukuu, pengine inaweza ikawa mtoko wa sikukuu ya Idi, kwa maana kwa mashabiki wetu kuja kukutana tusherekee Idi siku hiyo.
Ya, kwanza mimi niwaambie mwana Simba ni kwamba sisi bado tupo kwenye kila kitu. Kwa maana mbio za ubingwa tupo, mbio kila kitu sisi tupo. Lakini jambo moja la msingi ningependa kuzungumza na wanasimba ya kwamba tunapaswa kushikamana zaidi kipindi hiki. Ligi inatoa matumaini kwamba mwenye timu nzuri anachukua ubingwa msimu huu. Ukiangalia mwenendo wa wapinzani wetu, mwenendo wa watu wengine, inakupa ishara ya kwamba mwenye timu nzuri anachukua ubingwa msimu huu, na sisi tunaamini tuna timu nzuri. Sasa kuwa na timu nzuri ni jambo moja. Kinachotakiwa baada ya kuwa na timu nzuri ni mipango ambayo inatokana na mshikamano. Juzi niliandika kwamba tuna haki ya kushangilia wanasimba, tuna haki ya kufurahi, lakini tusisahau majukumu yetu. Tusisahau ya kwamba tuna wajibu wa kuendelea kuisimamia na kuipambania Simba yetu. Safari bado hatujafika, matumaini bado hayajaanza kuonekana in a clear vision, bado mbele kuna giza, lazima tuwashe tochi ili kufika mbele. Na tunafanyaje? Lazima tufanye kazi kwa bidii, kila mtu kwenye eneo lake. Viongozi waendelee kufanya kazi kwa misingi ile thabiti kweli kweli, kwa umoja na mshikamano, kwa kupambana usiku na mchana. Yaani ikiwezekana kiongozi wa Simba kuanzia hivi sasa mpaka mechi ya 30 asilale, basi afanye hivyo kwa ajili ya kuipambania Simba. Lakini wachezaji wa Simba wanapaswa kujitoa, kujitoa na kujituma na kujisacrifice. Wanatakiwa kutoa maisha yao kwa ajili ya furaha ya wanasimba. Wanatakiwa wafanye kila kitu kwa ajili ya Simba Sports Club. Yani kila kinachowezekana Simba kushinda mchezaji akitoe. Usicheze ukaweka akiba ya mechi inayofuata. Cheza, maliza kila kitu leo. Tukimaliza tunakwenda kwenye mpango wa mechi nyingine. Benchi la ufundi hali kadhalika. Kila mtu kwenye idara yake awe na userious wa 100% ili tuweze kupata mafanikio msimu huu. Msimu huu ni msimu ambao mwenye timu bora anakwenda kupata mafanikio. Kwa hiyo mimi ni waombe wana Simba ya kwamba tufanye kila tunachoweza kufanya kwenye umoja wetu, tuipambanie Simba yetu.
Shukrani sana.